Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Nabii Allah Adam alayhi salam alituambia katika Qur'an, wa nafakhtu fihi min ruhi. Roho ilipokuwa yataka kutiwa kwa Nabii Allah Adam alayhi salam katika dongo lililosinganywa, roho kama ile ilikataa kuingia katika ile, ilifanya kama kusita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaamrisha malaika waiimbie, waitumbuize ile roho, na ikatumbuizwa, ikatambaa, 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 ikaingia katika mwili wa Nabii Allah Adam. Na ndio roho ya mwanadamu yoyote, wakati inaposikia sauti mzuri, lazima roho kama ile iyumbe yumbe, itamayal. Man lam yuharrikuhu as-sama' fadhaka alladhi, mtu yoyote ambaye kwamba hatingisiki wakati akisikia sauti mzuri ama nyimbo ikawa hatingisiki, basi huyo ana maradhi katika moyo wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayo ameweka kwetu sisi wanadamu. Aidha zitakutingisa na zitakupeleka na zitakutumbuiza katika njia ya Ar-Rahman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama zitakutumbuiza katika njia ya shetani. Ni moja katika mawili. Yaani utaimbiwa nyimbo zitakupeleka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama utaimbiwa nyimbo zitakupeleka kwa shetani. Na alhamdulillah sisi tumeketi hapa kuanzia magharibi mpaka sasa hivi ni dhikrullah wa dhikru rasulih. Aladhu kalami almar'i fi tuli mahyahu wa ahsanu ma yalqahu min ajri ukhrahu idha ma da'a rabb as-samawati mawlahu aya tayyib al-asma'i ya man huwa Allah wa man la yusamma dhalika al-ismu illa hu. Jina zuri ambalo lapita katika ulimi wa mwanadamu ambalo lamtumbuiza lampeleka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, hakuna zaidi ya jina la Allah jalla jalaluhu. Wataltadhu afwahu kullama takarrara minhu dhikru taltadhu afwahu, makano huwa tamu, yani husikia raha. Na hakuna kitu kizuri baada ya dhikrullah kuliko dhikru rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Atuambia al-Imamu Ali, fi jannatin ma shaqani min wasliha illa likauni al-hibbi fiha khayyama. Kikao hiki ambacho kwamba kimetupatia sauti mzuri na nyimbo mzuri za kumsifu Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, yatukumbusha mengi, yatukumbusha kwamba sisi tuna taksir kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaraji Mwenyezi Mungu atufutie madhambi tulionao. Alimamu Ali atuambia dha majma, hiki ni kikao ambacho hahudhurii yoyote isipokuwa dhambi zake zote hufutiwa. Asa kwa ndimi zao Mwenyezi Mungu na sisi atuondoshe hapa madhambi ametufutia. Kikao ambacho chatukumbusha kwamba sisi tuna wajibu kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Pana mambo kadhaa ambayo ametuwajibishia, ametulazimisha tuyafanye na bado hatujayafanya. Asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kikao kama hiki, Mwenyezi Mungu atuwezeshe kuweza kuyafanya yale yote ambayo ametulazimisha kuyafanya sisi waja wake tuliokuwa madhaifu. Kikao ambacho kitatufungulia mlango kuweza kuifikia raudha min riyadhil janna ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Jina lilokuwa tamu, jina zuri, jina ambalo yeye mwenyewe azungumza haitwi yoyote jina kama hilo, kisha akainukia katika taa na akashuhudiwa na watu kwamba huyu aliinukia katika taa ya Mungu na taa ya Mtume na jina lake likawa ni Muhammad, isipokuwa huyo ni katika watu wa peponi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi ambayo al-Imam Suyuti ameifanya ni hadithi hasan, akisema man wulida lahu maulud fasammahu bismi, yoyote ambaye atazaliwa mtoto akamwita kwa jina langu Muhammad, tabarrukan bi, kwa ajili ya kutabaruku na mimi, au hubban li, ama kwa ajili ya kunipenda mimi, huwa wa mauluduhu fil janna, yeye na mtoto wake atakuwa ni katika watu wa peponi. Ndio al-Imam al-Busiri asema fa inna li dhimmatan minhu bitasmiyati Muhammadan wa huwa awfa al-khalqi bidhimami in lam yakun fi ma'adi akhidhan biyadi fadlan wa illa faqul ya zallata al-qadami hashahu. Haiwezekani kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atupitishe patupu katika shafaa yake, ikiwa siku ya kiyama atawaombea wasokuwa Waislamu wasimamishwe hisabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kefu kwa mtu ambaye ameondoka duniani hali ya kuwa ana la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Muhammad wata'ammal fi khasaisihi tara al-ajaiba fima qad khussa min hikmi al-mim majdun wa ha'ul husni ajma'uhu wal mim manhun wa dalu ad-dini wal qiyami. Mwenyezi Mungu atufute madhambi yetu, atukidhie haja zetu, ajaze furaha katika nyoyo zetu.
Wagonjwa Mwenyezi Mungu awapate shifa. Waliotangulia hasa ndugu yetu Muhammad Bele na tulomkosa juzi al-Imam al-Alim al-Allama al-Ustadh Harith, Mwenyezi Mungu awakundulie makaburi yao, ayafanya raudha min riyadhil janna. Na sisi tulioko nyuma yao Mwenyezi Mungu atupatie husnul khatima inda al-maut. Tukiondoka hapa duniani, mwisho maneno yetu yawe ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alayha nahya wa alayha namutu wa alayha nub'athu insha Allah ta'ala min al-aminin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.